Yenye ya kubangaiza
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena, ukiwa na Hamu Irakoze akikuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Leo hii tuko kwenye mtaa wa Kajaga jijini Burundi, Bujumbura. Nadhani mmeona matatizo ambayo yako hapa Kajaga. Pia wamekutwa na matatizo ya maji. Mvua iliweza kunyesha nyingi na kusababisha maji kama haya na uhalifu mkubwa na kuharibikiwa na vitu na nyumba na kila kitu na kadhalika. Nadhani mengi mnakwenda kuyashuhudia na kwenda kuyaona kama hivi. Hii ilikuwa ni barabara ya kutembea kwa miguu, lakini kwa sasa imegeuka kuwa barabara ya kutembelea na mtumbo. Kama hivi utafikiria tuko baharini na wakati tuko kwenye mtaa tu, ni kwa sababu ya maji ya mvua. Ni ASOV TV, tuendelee, tutakwenda kujuza mengi na tutakuonyesha mengi sana zaidi. Hili ni jiji la Kajaga, na Kajaga tunaijua ni quartier VIP, quartier ya watu wa kupenda hewa, quartier ya starehe. Lakini leo hii starehe imegeuka kuwa dimbwi la maji, na tutawaonyesha mengi sana zaidi kupitia ASOV TV. Twende kazi na Hamu Irakoze.
twakuja kwako Baba Gode, waliumbaga dunia, milima pia na bahari, taumba janga hili lipite, lisimzuru yeyote. E Mola, wewe ndo jasiri, maisha yenyewe ya kubangaiza, tukikandani tutaishi vipi? Baba, tunaomba muujiza, aliyetuizidi kuwa fiti, wenda mafya na kuchefua. Rabana utusamee, wengi tunafanya tuswajua. E Mola utusamee, nasi dunia nafikia ukingoni, tunakuelekea mwenzenu sioni amagonjwa na
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tunaweza. Tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Unaishi sehemu gani hapa Kajaga?
Naishi hapa pembeni ya maji.
Hapa pembeni ya maji.
Ndio.
Hii hali ya maji hapa Kajaga imeanza toka siku gani?
Ilianza siku ya Dimanche, kwa hiyo ingine ndo.
Kwa hiyo wiki yenye inapita toka Dimanche. Unafanya kazi gani?
Tunalima,
Unalima. Na uko na watoto wangapi?
tuna watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Toka hii hali imetokea, hali yenu ya maisha inakuwa aje?
Tunabakia hivyo hivyo sasa, tunashukuru tu Mungu, ila tu mtu kama tunamuomba msaada anatupatia, kama ni hiyo 1000 tunaimela maharage watoto kisha wanaishi hivyo hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Na mume wako kwa sasa anafanya kazi gani?
Mimi sina mume.
Hauna mume? Unaishi peke yako?
Ndio.
Mwanaume wako amekwenda wapi?
Ashaka kufa.
Ashaka kufa.
Ndio.
Pole sana kweli. Na watoto unasumbuka nao wewe mwenyewe, unapanga nyumba, unaishi na watoto wako wanasoma.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Nalima.
Unalima tu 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 unalima.
Ndio. Ukipata mwenye atanipatia msaada nalima, kisha anapatia franga na imea maharage.
Na haya maji yanawaathiri kiasi gani? Kwa sababu mna watoto afu wanatembea kwenye haya maji. Hakuna kitu chochote kibaya, nyoka, mamba au ndani mwa haya maji.
Pako zenye zitoka ngambo za huko mbali, pako huko mbili ziko huko ngambo za huko.
Nyoka, mamba hawajaziona na haijulikani zimetoka wapi.
Mamba, lakini habayaziona. Abajui.
Hazijaua mtu.
Na wewe umejuaje hizo mamba kama ziko kwenye maji zimetoka sehemu nyingine?
Wenyewe walikuwa watoka ngambo zako ndio wenyewe waliziona, ndio wakasema hivi pako mamba zenye zinakuja huko Burundi pembeni ya maji ndio zenye ziko, mkiangalia vibaya wala mko mnaangalia watoto wenu wala wengine kwa naenda mashamba wasikuwa naenda pembeni ya maji, pako mamba mjini zinakuja huko.
Sawa.
Mwenyewe alikuwa anazitunza. Tukiona mvua kama inataka nyesha, mwenye iko na nyumba yake inataka kupasuka, anaanza kusimama juu, watoto wake wanaanza kuhamisha pembeni kwa mwenzake juu nyumba isianze kumwangukia eko, wanaanza hama. Mwenye napo yaona kama nyumba haipasuki, anaanza kusimamisha watoto zao, anawaambia hivi hivi, kajua mvua inataka nyesha, tuende tukaombe pembeni nyumba, watu nalala nje juu ya hiyo nani mvua na hii mai inakuja hivyo ya mingi.
Sasa kwa hapa una chakula cha kumpa mtoto unakitoa wapi?
Tunaomba kama watoto watalala njaa, ila tu Mwenyezi Mungu tunamuomba atuangalilie venye tutawapatia watoto. Wenye sisi tunaomba watusaidie sisi wenye maji kunaingia ndani mnyumba, watusaidie wenyewe tutakula juu. Kwa hivyo hatuwezi fanya na maji wala tukose na nani vya njala ome watu batupatie vyakula juu watoto wenyewe wako ndani mnyumba basitukufie eko.